Moja kwa moja kutoka hapa London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak apewa dhamana baada ya kushtakiwa kwa ufisadi. Mwanasheria huyu mkuu wa Poland amekwenda kazini hii leo kama kawaida licha ya sheria mpya ya umri kumtaka astaafu. Tutatazama sakata la mgomo wa usafiri wa umma wa kidijitali nchini Kenya ulivyozua sokomoko.
Na katika habari za michezo usiku huu, Simba yashindwa kutamba. Yalazimishwa sare na timu iliyochukua nafasi ya Yanga katika michuano ya Kagame inayoendelea nchini Tanzania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak amepewa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka katika Mahakama Kuu ya Uhalifu ya kuvunja uaminifu na ufisadi mjini Kuala Lumpur. Bwana Razak amekana mashtaka yote manne. Akizungumza wakati anatoka mahakamani huku umati wa watu ukimzunguka, Bwana Najib amesema namna nzuri ya kusafisha jina lake ni kupitia mahakama. Kesi yake inatarajiwa kuanza kusikilizwa mwezi Februari mwakani. Mashtaka yake yanahusiana na upotevu wa mabilioni ya dola za mfuko wa serikali wakati akiwa madarakani. Amekana kufanya ubadhirifu wa fedha hizo. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Najib Razak alipata anguko la kihistoria kutoka madarakani, nafasi iliyochukuliwa na aliyewahi kuwa mshauri wake Mahathir Mohamad. Miezi miwili tu iliyopita alikuwa waziri mkuu wa Malaysia. Wiki chache baada ya kuondolewa madarakani kwa kushindwa vibaya, Najib mwenye umri wa miaka 64 amefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa fedha za umma. Anakabiliwa na mashtaka manne yanayohusiana na ufisadi kupitia mfuko wa fedha za serikali maarufu kama 1MDB aliyouanzisha na kuusimamia. Anatuhumiwa kuiba fedha dola milioni 10 na pia kwa kutumia madaraka yake vibaya. Fedha hizo zinadaiwa kuingizwa kwenye akaunti yake binafsi. Na hizi ni sehemu tu ya fedha kati ya mabilioni ya dola ambayo Wizara ya Sheria ya Marekani inasema alitumia vibaya kutoka benki ya 1MDB. Baada ya kulala mahabusu, Najib anapotoka tu mahakama kuu mjini Kuala Lumpur anakutana na kundi la waandishi wa habari.
Kama inavyofahamika, leo rasmi nimefunguliwa mashtaka, kitu ambacho nilikuwa nikikitarajia kwa sababu ndicho serikali mpya inakitaka. Na ikiwa hii ndiyo gharama inayotakiwa kuilipa baada ya miaka 42 ya utumishi wangu kwa watu wa Malaysia, na kubali.
Kila moja ya mashtaka dhidi ya Najib yana kifungo cha hadi miaka 20 gerezani na makosa ya matumizi mabaya madaraka yana faini si chini ya mara 5 ya thamani ya ufisadi uliofanyika. Wakili wake kiongozi anasema ana imani kesi hiyo itaendeshwa kwa misingi ya kisheria.
My client is not worried about the trial, not worried.
Mteja wangu hana wasiwasi na kesi hii, hana wasiwasi kuhusu utetezi, alimradi tu anatendewa haki katika kesi hii ambayo tuna uhakika kwa kumwangalia jaji leo na jinsi alivyojiweka na jopo lake, tuna uhakika kesi hii itaendeshwa kwa haki.
Najib ametolewa kwa dhamana ya kiasi cha karibu dola 200,000 na aliamriwa kukabidhi hati yake ya kusafiria. Kesi yake imepangwa kuanza kusikilizwa mwezi Februari mwakani. Zawadi Machibya, BBC.
Taarifa hiyo ya waziri mkuu wa zamani wa Malaysia unaweza kuipata moja kwa moja kwa maelezo ya kinagadaga kabisa kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mfanyabiashara maarufu wa China amefariki dunia katika ajali nchini Ufaransa. Wang Jian, mwenyekiti na mwanzilishi wa shirika la HNA linalomiliki mashirika ya ndege na hoteli kadhaa, amekufa alipoanguka katika kijiji cha Bonnieux wakati akijaribu kupiga picha katika kanisa moja, ndipo aliteleza na kuanguka kama mita 10 hivi. Bwana Wang aliyekuwa na umri wa miaka 57 alianzisha shirika la ndege la Hainan karibu miaka 30 iliyopita. Polisi wa Israel wamekamata waandamanaji 11 baada ya kutokea makabiliano yaliyosababisha maafisa wa polisi watatu kujeruhiwa katika kijiji cha Bedouin, eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Waandamanaji walikuwa wakijaribu kuzuia mabuldoza ya Israel kabla ya kutekelezwa kwa mpango wa kuondoa Palestina wa Bedouin zaidi ya 170. Watu hawa ni wafugaji wa kondoo na mbuzi wakiishi katika makontena na mabanda ya mbao ambayo Israel inasema yamejengwa kinyume cha sheria. Mwendesha mashtaka nchini Kenya ameamrisha kukamatwa kwa wafanyabiashara kadhaa na maafisa wa serikali kuhusiana na bwawa lililopasuka na kuua watu zaidi ya 40 mwezi Mei mwaka huu. Mwendesha mashtaka anataka mmiliki wa bwawa la Milmet katika kaunti ya Nakuru kushtakiwa kwa mauaji bila kukusudia na maafisa wa serikali kukabiliana na mashtaka ya kutotekeleza majukumu yao. Bwawa hilo ambalo halimilikiwi na serikali lilipasuka na kukumba nyumba na watu katika eneo la milimani. Hali ya taharuki imejitokeza katika kitengo cha juu zaidi cha sheria nchini Poland. Jaji mkuu amesema ataipuuza sheria ambayo inawataka majaji wakuu wastaafu wakiwa na umri wa miaka 65 badala ya miaka 70. Ametangaza kwamba leo atakwenda kazini kama kawaida, lakini taarifa kutoka kwa wasaidizi wa rais wa Poland ni kwamba sheria hiyo imeanza kutekelezwa na jaji mkuu tayari amechaguliwa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Huyu ndiye mwanamke ambaye wengi leo Jumatano wamemtizama, Małgorzata Gersdorf, ambaye alikuwa mkuu wa mahakama juu zaidi nchini Poland. Alikuwa aache madaraka saa 6 za usiku kuambatana na sheria mpya ambayo imepunguza umri wa majaji kustaafu katika mahakama juu zaidi kutoka umri wa miaka 70 hadi 65. Inamaanisha thuluthi moja ya majaji wakuu katika nchi hiyo huenda wakafutwa kazi, labda tu rais aamue kuongeza awamu ya jaji kuendelea kufanya kazi. Lakini Profesa Gersdorf anasema ataipuuza sheria mpya ambayo ameita hali ya kusafisha.
Podziękować wam za to, że bronicie sądów powszechnych i Sądu Najwyższego, a tym samym bronicie podstaw konstytucji, która oparta jest na trójpodziale władzy.
Kulingana na hali yangu binafsi ilivyo, mambo hayajabadilika tangu nizungumze na rais. Nitafika kazini. Nina mkataba miaka 6 kulingana na katiba na lazima nizingatie katiba. Nimemchagua Jaji Jarosław Iwański, rais wa Baraza la Kazi na Usalama wa Jamii, kutekeleza kazi zangu wakati ambapo sitakuweko, kwani nimepanga kwenda likizo.
Myślę, że te wasze spotkania, manifestacje bardzo pomogą narodowi zrozumieć, co to jest trójpodział władzy i dlaczego jest on tak ważny.
Nadhani nastahili likizo.
Wanaomuunga mkono wanapanga maandamano zaidi. Wanahisi hii ni kati ya sheria kadha hivi majuzi za kutaka kuubana mfumo wa sheria zaidi. Serikali inasema mabadiliko hayo yatasaidia katika kupambana na ufisadi na kuimarisha utendaji kazi, ikielezea mfumo wa sheria kamwe haukufanyiwa marekebisho vizuri tangu kukomeshwa kwa siasa za kikomunisti. Lakini kumekuwa na malalamiko pia kutoka jamii ya kimataifa. Siku ya Jumatatu, Umoja wa Mataifa ya Ulaya ulianzisha hatua za kisheria dhidi ya serikali, ukielezea kwamba sheria hiyo inaingilia uhuru wa mahakama. Ingawa haijulikani itakuwa vipi ikiwa Profesa Gersdorf ataendelea na kazi, inaelekea hataondoka kimya kimya. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Pia vile ni kujulishe kwamba BBC Ulimwengu wa Soka itakutangazia mechi zote za robo fainali, nusu fainali na fainali za kombe la dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak ameachiliwa kwa dhamana baada ya kukanusha mashtaka manne dhidi yake kuhusu ufisadi. Jaji mkuu wa Poland anasema anaheshimu utawala wa sheria kwa kwenda kazini kama kawaida kubainisha malalamiko yake juu ya sheria mpya za kustaafu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameiambia BBC kwamba anatilia shaka mpango wa Muungano wa Ulaya kufungua kituo cha kushughulikia masuala ya wahamiaji katika mataifa ya kaskazini mwa Afrika. Macron hata hivyo amesema taifa lake limejitolea kusaidia mataifa ya Afrika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa usalama na uhamiaji, lakini anasisitiza suluhisho linapaswa kutoka katika mataifa ya bara la Afrika. Msikilize.
In terms of migration, for me, the top priority now not to allow people to take crazy risks to join Europe.
Kuhusu uhamiaji, hili ni swala nimelipa kipaumbele. Ni swala la kutowaruhusu watu kuhatarisha maisha yao kuingia Ulaya, na ndiyo sababu nasema ni muhimu kushirikiana na nchi zinazopakana na bahari ya Mediterranean.
And that's why I do believe we have to work with border states of the Mediterranean Sea. So what we have to do is to work in order to increase security, in order to increase precisely our fight against smugglers in the regions, with Libya and with the different governments in charge.
Kwa hiyo tutajitahidi kuongeza ulinzi na kuimarisha vita dhidi ya walanguzi kwa ushirikiano wa Libya, Niger na Chad ambazo ni muhimu sana, na tutaimarisha mipaka yetu katika kiwango cha Ulaya.
Libya, Niger, Chad are absolutely critical.
Rais wa Ufaransa huyo Emmanuel Macron alikuwa akizungumza hapo na Mayeni Jones, mwandishi wetu wa BBC Focus on Africa. Sasa tuungane na mchambuzi wetu wa Paris, Bwana Said Hilal ambaye ana uzoefu wa masuala ya sera za Ufaransa kwa Afrika. Bwana Hilal, karibu sana na nashukuru kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi. Swali la kwanza nitauliza, Emmanuel Macron Mfaransa anafanya nini katika, unaweza kusema, makoloni ya Uingereza, Nigeria?
Nafikiri ya kuwa Bwana Macron ambaye ni rais kijana
Ndio.
anaijua vizuri sana Nigeria. Alikwenda kufanya kazi kidogo katika balozi ya Ufaransa in 2002. Yeye katika siasa yake kubwa ya Afrika ya Magharibi anafahamu ya kuwa matatizo yote yaliyokuwepo katika nchi za Kifaransa wanaosema lugha ya Kifaransa, ikiwa Nigeria haitokuwa pamoja nao, matatizo wanayokabili yote juu ya immigration, problem za hifadhi, problem za magaidi hazitoweza kupata jawabu.
Kwa hiyo tunazungumzia hapo zaidi ni katika masuala ya kiusalama. Maanake hapa tunazungumzia mambo mawili, masuala ya kiusalama na uhamiaji. Tukiangalia swala la uhamiaji, Rais Macron amesema kwamba nchi yake imejitolea kuisaidia Afrika katika masuala ya usalama na uhamiaji, lakini anasisitiza kwamba swala zaidi hili litatazamwa na kushughulikiwa na Afrika yenyewe.
Nafikiri ya kuwa Bwana Macron amefahamu ya kuwa nchi za nje kama Obama alivyosema katika speech yake kubwa aliyofanya Accra, inabidi sisi Waafrika wenyewe tuchukue dhamana kwanza juu ya mambo yanayotuhusu, mambo ya usalama, mambo ya uhamiaji, halafu nchi za Ulaya, nchi za Magharibi zije zitusaidie. Anaamini ya kuwa siasa ya zamani ya kikoloni ya kuchukua Waafrika kama watoto wadogo wawaambie kila siku ya kufanya, sasa wakati huo umekwisha.
Lakini uwezo huo tunao Bwana Hilal wa mataifa yetu ya Afrika yenyewe kushughulikia masuala yake yenyewe, kwa sababu tukiangalia uhamiaji hasa na masuala ya usalama, ni vijana ambao wengi hawana kazi.
Sasa mimi ninaamini ya kuwa sisi Waafrika wenyewe lazima tuonyeshe ya kuwa tumebalighi sasa. Hili ni suali ambalo linahusiana na nchi za Afrika zote. Sasa itabidi nchi za Kiafrika zichukue dhamana za kutengeza maisha ya vijana katika bara letu la Afrika. Tunapoteza wakati mwingi sana katika mambo ambayo hayatufai, yanatutia katika hasara kama vita na siasa mbovu. Kwa hivyo Macron anatuambia, nyinyi jamii yetu wa Afrika na mchukue dhamana zenu, sisi tutakaa nyuma yenu, lakini hatuwezi kuchukua dhamana zenu tufanye ziwe dhamana za nchi za Ulaya.
Naam. Nashukuru sana Bwana Said Hilal, ni kushukuru Kifaransa, merci beaucoup. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Paris na kutoa tathmini yako hiyo. Naam, tuelekee tena Afrika Mashariki ambapo madereva wa taksi za kuagiza kupitia mfumo wa kidijitali nchini Kenya wanaitaka serikali kutambua kazi zao kama kampuni za usafiri na kuanzisha masharti thabiti ya kazi. Chama kinachowakilisha zaidi ya madereva 2000 wa Uber, Taxify na makampuni mengine kinasema vita vya nauli vimewalazimisha baadhi yao kufanya kazi kwa saa nyingi na kwa fedha kidogo zaidi. Madereva wamezima programu tumishi kwa muda wa wiki nzima kuyashurutisha makampuni yao kuwapa malipo bora zaidi. Mwandishi wetu Larry Madowo ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Wawakilishi wa madereva wanaotoa huduma ya teksi kwa njia ya dijitali wameitaka serikali ya Kenya kuyasimamia makampuni ambayo yanaendesha shughuli zao kwa kile wanasema ni kupunjwa kwa upande wa bei. Madereva wanasema bei inayotozwa na Uber na Taxify ni cha chini sana katika kulitunza gari nchini Kenya. Wanataka wanaotoza huduma hiyo kuongeza maradufu malipo na kupunguza ada wanayotozwa wao ili waweze kupata fedha ambazo zinaweza kukimu maisha.
Hiyo pesa ni kidogo sana. Ukitoa mahitaji yako, utoe mahitaji ya gari, mahitaji ya ulipe mwenye gari ama ulipe ile loan ya gari, unapata hujabakisha kitu yoyote kama dereva.
Chama chao cha wafanyakazi kinaitaka serikali kuzitambua Uber, Taxify na huduma nyingine kama hizo kama makampuni ya usafiri na sio kama makampuni ya teknolojia kama zinavyodai kampuni hizo.
Kwa sasa hivi zinasema ni kampuni za teknolojia, na sisi kama madereva huwezi ingia katika hizo kampuni bila kuwa na license ya NTSA, na NTSA ndio shirika lile lina control ama linasimamia mambo ya uchukuzi Kenya. So hatuwezi kubali sisi madereva tunawekwa chini ya NTSA, lakini zile kampuni tunafanya nazo kazi zinasema si kampuni za uchukuzi.
Kuamua kampuni za huduma za teksi za dijitali ni kampuni za usafiri nchini Kenya kutaziwezesha kuwa chini ya mamlaka inayohusika na usafiri na usalama na masharti makali zaidi katika usajili. Madereva wanaeleza kwamba zaidi ya wenzao 30 wamekufa wakiwa kazini tangu Novemba kwa kufanya kazi kwa saa nyingi tangu nauli kwenda chini mno. Lita moja ya petroli mjini Nairobi kwa sasa ni shilingi 108. Nauli ya safari fupi kwa Uber ama Taxify ni kama shilingi 150 ama shilingi 200. Madereva wanasema hawezi kujikimu kimaisha kwa bei hiyo.
Kulikuwa wakati nilikuwa na ajali mbili barabarani kwa muda wa masaa 24 kwa sababu madereva walikuwa wanalala, wanafanya kazi kwa muda mrefu ili waweze kupata riziki. Hatufai kuwa na madereva wanafanya kazi muda huo mrefu.
Msemaji wa Uber alielezea BBC kwamba kampuni mara kwa mara huchunguza nauli zilizopo na kuzingatia matakwa ya bei ya wanaotumia teksi ili kuhakikisha wana nauli sawa.
Bei ambayo tuko nayo saizi inatosha madereva kujikimu kimaisha. Na kwa mfano ukiangalia kutokea mwezi wa 11 mwaka jana hadi mwezi huu saizi, madereva wanatengeneza zaidi ya asilimia 40 more than yale mapato ambayo alikuwa anapata mwaka jana.
Taxify pia ilikanusha madai ya kuwapunja madereva licha ya kwamba hakuna kampuni iliyoweza kujitetea kuhusiana na madai ya moja kwa moja kutoka kwa washirika wao. Larry Madowo, BBC.
Hii ni London. Karibu tena habari za michezo sasa na BM. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Leo tunaanza na kandanda barani Afrika ambako michuano ya Kombe la Kagame imeendelea leo mchana kwenye uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Muda mfupi uliopita Vipers ya Uganda wamepambana vikali na Katoro ya Sudan. Mechi hiyo imemalizika kwa Vipers kuilaza Katoro kwa 3-0. Katika mchezo mwingine ambao pia umemalizika hivi punde, JKU ya Zanzibar imepepetana na Azam na mchezo huo umemalizika kwa Azam kupata ushindi wa magoli 2-1. Mapema leo Simba wametoka sare ya 1-1 na Singida United. Zainab Rajab wa TV wa shirika Star TV anatuarifu zaidi.
Simba walipata bao la kwanza kupitia kwa mshambuliaji mpya kutoka Gor Mahia, Meddie Kagere, aliyefunga kwa kichwa kufuatia krosi safi ya Jamali Mwambeleko. Singida waliutawala mchezo kwa kuwazidi wapinzani wao, na katika dakika ya 35 Daniel Lyanga alisawazishia Singida kwa tikitaka. Katika kipindi cha pili, licha ya mashambulio kutoka pande zote, timu hizi zilimalizana nguvu sawa. Katika mechi nyingine, APR ya Rwanda wameichabanga Dakadaha ya Somalia kwa mabao 4-1. Dakadaha wanaondoka huku APR wakisonga mbele. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Timu ya England ilikuwa ya mwisho kujikatia tiketi kwa raundi ya robo fainali na hii leo hakuna mechi kwani ni kipindi cha mapumziko, huku timu zote 8 zikiendelea na matayarisho. Lakini hapo Ijumaa mechi za kwanza zitakuwa kati ya timu mbili kutoka Europa zikimenyana na timu mbili kutoka kusini mwa Marekani. Uruguay watamenyana na Ufaransa huku Brazil wakipimana nguvu na Ubelgiji. Kisha Jumamosi England watakutana na Sweden huku wenyeji Urusi wakikutana na Croatia. Kwa upande wake, rais wa FIFA Gianni Infantino amefurahishwa na jinsi michuano hii inaendelea, lakini hajaridhishwa na matokeo za timu za kutoka Afrika.
Hadi kufikia sasa kombe la dunia limekuwa la kufana, mechi za kupendeza, hamasa kubwa na watu wengi wanasherehekea. Kombe la dunia ni la ulimwengu mzima na timu za Afrika zilikaribia sana kufuzu hatua ya mtoano. Timu moja kutoka bara Asia ilifuzu, hakuna timu ya Afrika, lakini nadhani watakuwa tayari kwa mashindano yajayo.
Michuano ya tenisi ya Wimbledon inaendelea leo nchini England kwa siku ya tatu mfululizo, na baadhi ya nyota wa mchezo huo wamecheza hii leo. Mshindi mara 8 wa taji hili Federer alimtoa mpinzani wake Lucas Lacko kwa seti 3-0. Katika mechi nyingine iliyochezwa leo, Venus Williams alimshinda mpinzani wake kutoka Romania kwa seti 2-1 na sasa atapambana na Kiki Bertens. Dada yake Serena Williams pia alifuzu kwa raundi ya tatu baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka Bulgaria. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, wakati mashindano ya kombe la dunia yanaendelea ni wakati wa furaha na kushangilia, lakini nchini Uganda wanakumbuka janga zito la mwaka 2010 ambapo zaidi ya watu 70 waliuawa walipokuwa wakitizama fainali za michuano hiyo. Kundi la Al-Shabaab lilisema limehusika na shambulio hilo. Watu wengi wamebaki na huzuni na mamlaka zinajitahidi kuhakikisha jambo hilo halitokei tena. Isaac Mumena anaripoti zaidi kutoka Kampala.
Brenda Nanyonjo anakumbuka ilikuwa dakika 82 ya fainali ya kombe la dunia wakati shambulio hilo lilipoanza. Anasema mechi kati ya Uholanzi na Hispania ilikuwa na msisimko kiasi kwamba wengi hawakusikia mlipuko wa kwanza, lakini bomu la pili liliwafanya bumbuazi watu wote waliokuwa wakitizama mechi hiyo katika uwanja wa klabu ya rugby.
People started running, people were screaming, bomb, bomb, bomb.
Watu walianza kukimbia wakipiga kelele, bomu, bomu, bomu. Walianza kukimbia kwenye lango dogo na lango kubwa. Kisha nikaona damu kwenye kiti pembeni yangu. Mara nyama za mwili zimenirukia. Damu tu, kwa sababu kiti kilikuwa kitupu, aliye pembeni yangu alishakimbia.
The person had fled.
Brenda bado anausudu sana mchezo wa soka na bado anataka kumpitisha binti yake Zahara mwenye umri wa miaka 3 upendo huu wa mchezo huu maridadi na ambaye alikuwa hajazaliwa wakati huo wa bomu.
They really enjoy.
Wanapata raha, wanataka sana kucheza, wanashindana, inasaidia sana katika kupata nafuu.
Wakati wa mechi kuanza, raia wa Uganda wanakimbia kimbia kuangalia ratiba ya mechi za kombe la dunia. Wengi wanajiuliza ikiwa kweli polisi wanafanya juhudi za kuwalinda.
I want the community to be as vigilant as
Nataka jamii iwe macho kama ilivyo kwa polisi, ili hata kama jambo halijashughulikiwa vizuri, tutajua mapema na tunaweza kuingilia kati, hivyo itatusaidia kutatua tatizo.
Then we can avert the problem.
Mkahawa mmoja wa raia wa Ethiopia mjini Kampala usiku huo huo pia ulilengwa. Mataifa ya Uganda na Ethiopia yote yana wanajeshi wanaopigana dhidi ya Al-Shabaab nchini Somalia. Kundi hilo lilitangaza kuhusika na mashambulio hayo yaliyosababisha vifo zaidi ya watu 70. Miaka 8 iliyopita shambulizi la bomu lilitokea hapa mjini. Bado machungu yanakumbukwa, si kwa raia wa Uganda pekee, bali na washirika wake mataifa ya magharibi kama Ulaya na Marekani kuzuia Al-Shabaab wasirudie tena. Brenda siku hizi hupenda kutizama mechi za soka akiwa katika makundi madogo madogo, na ingawa timu yake inayomvutia zaidi Uhispania wamebanduliwa katika kombe la dunia, anasema kukosa kuiona fainali ya mwaka huu ni jambo ambalo alitamkera sana. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.